Saizi inakuwaje wazee? Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika wote leo tuko vizuri, lakini pia niwashukuru wote waandishi wa habari ambao wamefika leo. Ni upendo kwamba sisi wasanii wenu tunaposema tuna tukio letu mnajitokeza, na kwa kupitia nyie sisi tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa uzuri sana, kwa sababu kile tunachokifanya kinawafikia watu kwa urahisi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wote kufika muda huu, lakini pia nishukuru sana PMBet kwa kuniamini na zaidi. Hii ni endorsement yangu mimi ya kwanza, kwa sababu nyingi zimekuwa zinakuja, lakini tulikuwa tukivutana sana, kwa sababu mimi ni mtata sana kwenye mambo ya mpunga. So ukiona ishi imekubali, maana yake vitu vingine vimekubali. So niwashukuru sana pia kwa kuweza kuwa waelewa kwa engo yangu na kwa engo yao pia tumeweza kufikia mwafaka mzuri na kuona kwamba tulisogeze ile gurudumu pamoja. PMBet ni kampuni ya kubashiri ambayo ina miaka 8 kama alivyosema meneja, I mean mkurugenzi, wana miaka 8, so ni watu ambao wana uzoefu. Vitu ni vingi sana, kwa hiyo information nyingi mtakuwa mnazipata kwenye page yangu, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tuna campaign ambazo tutakuwa tunazifanya kipindi ambacho tutakuwa tunafanya nao kazi. Tutakuwa na Rayvanny tournament, lakini pia tutakuwa na bet na Rayvanny. So vitu vingi ambavyo vinakuja kupitia PMBet. Itoshe kusema tu PMBet ni kampuni bora kabisa ya kubashiri. Mimi nafikiri tungepiga makofi kidogo hiyo kama sehemu ya pongezi. Nafikiri cha msingi ni hicho. Niwashukuru sana PMBet, niwashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika, lakini pia nishukuru management yangu Wasafi, Asubana, next level, we here, Vanny Boy man. Asanteni sana.
Bwana, makofi tena kwa Rayvanny.
Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet na unamuona yuko Tale, unamuona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business. Hii ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point. Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri halihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri, lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador, ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukafanya hichi kitu pamoja. You got my point? Yes. Nilivyokuambia mwanzo, PMBet ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nawashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana, mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go, na ndio maana kutakuwa na Rayvanny tournament, lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri ukakaa na page yangu, kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo, lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote, kwa sababu PMBet wanakuja na vitu vingi sana. No, hata kabla sijatoka Dubai, tulikuwa tushafika sehemu nzuri. Lakini baada ya kutoka Dubai, na ilitakiwa nifanyike kabla sijaenda Dubai, sio? Ilikuwa nifanye kabla sijaenda Dubai. Nafikiri ni ile support ambayo tunapata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau ambao mnatusupport. Makampuni na watu wanaona kwamba hawa vijana wana influence ya kuweza tunaweza tukafanya nao kitu. Kwa hiyo sio tu show ya Dubai.
Ni uchanganye show.